Jana.
Nyako.
When it was my turn, I didn't hear anybody shouting, "Stop, stop, stop." And now it has gone overboard and you guys are now waking up.
Mm.
Really?
Mm-hmm.
Really? You know, I'm the first Kenyan who almost committed the unthinkable because of hizi vitu za online. Somebody just pick up on you. Like my last bullying that included my family, it was bad.
Mm.
I didn't hear anybody shouting. It is stop, stop, stop. I think it is too late. It is too late to stop these things. Wacheni tu kaende kaende. Things, watu washakuwa damaged enough.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hi, Eva.
Okay, Waringa, usidrop. You are very instrumental in my life.
Yeah.
Pau, kwa nini mumeamuka too late kwa usingizi?
Yes.
Hizi vitu hazijaanza leo, hazijaanza jana.
Nyako.
When it was my turn, I didn't hear anybody shouting, "Stop, stop, stop." And now it has gone overboard and you guys are now waking up.
Mm.
Really?
Mm-hmm.
Really? You know, I'm the first Kenyan who almost committed the unthinkable because of hizi vitu za online. Somebody just pick up on you. Like my last bullying that included my family, it was bad.
Mm.
I didn't hear anybody shouting. It is stop, stop, stop. I think it is too late. It is too late to stop these things. Wacheni tu kaende kaende. Things, watu washakuwa damaged enough. It is too late to stop these things.
It's never too late, Nyako. It's never ever too late. Never ever too late.
But why now?
Nyako, ukiniona, if you see me shouting, mi mnanijua mi ni mtu ambao huwa niko tu hapo nimenyamaza. And if you see me shouting, it's because mtu kama Shiro, I don't have access to her inbox. Wewe wakati you were going through all those things you were going through, was I not there in your inbox?
You are in my inbox, definitely.
Which makes more sense kuliko kukuja kushout shout.
You guided me na ulinisaidia sana.
Yeah, it makes more sense kama uko na access ya mtu kuliko kushout shout.
Ulinisaidia sana.
Shiro, I don't have access to her.
Oh, thank you, Aringa.
Unaelewa?
Yeah.
Vivian K, it's about Shiro. It is not about Shiro. I'm talking about general bullying on Kenyan TikTok.
Yeah.
I'm talking about general bullying. The general, watu wamekufa wanafufuliwa. I'm talking about the general bullying on Kenyan TikTok. Sawa.
Yeah, you're right. We have to make more noise. But hey, some things, maze. It's crazy.
It is getting worse day by day.
It's getting worse. It's getting worse.
Yeah, it's getting worse day by day.
Getting worse.
Anyway, guys, I hope Shiro will recover.
Thank you for shouting out as well.
And it's not nice if it was something that was private. But I think sahi kuna magonjwa worse than HIV and AIDS. People embraced HIV and AIDS. Haiko kama kitambo where ukisikia mtu ako na HIV and AIDS unatoroka. Sahi ile ugonjwa inamaliza watu ni cancer. Sahi ukisikia mtu ako na cancer unasema woi. In the next 6 months you might not see that person again. So wakati wa kuogopa AIDS zimepita. But I don't think if we should, it is something that we should celebrate about or just talk about without wenye wako na hiyo ugonjwa, yani permission yao watu. It is very wrong. And yeah, guys,
Yeah, so true.
that is all I have to say. My byline, ni Shiro ama ni Shiko? What's her name? Shiro ama
Shiro,
Shiro, Shiro,
Shiko?
Shiro, Shiro, Shiro.
Shiro.
But
Yeah, my byline to her, and Shiro should know which people she should go out with on hapa Ujerumani. Hapa Ujerumani imekuwa tricky sana to trust people in your surrounding. We have seen these things happening over and over again. And if Shiro keeps on with the same group, I don't think if these things are gonna stop. Hapa Germany ni ufunge mlango yako ukae peke yako. You will have your peace. So long as you are going around with the same same people on TikTok, I highly doubt kama hizi vitu zita stop. Anyway, I wish her well and I hope she keeps private and I hope it's a lesson for her to open her eyes now and start doing her alone. Thank you, kwaherini.
Yeah.
Bye bye.
Pau, you are doing a good job.
Thank you, Nyako.
Let me just add something very short to that, to the people in general. Kila mtu yani in general. Sometimes in life, things like this happen, yeah? Friends come in seasons. Some will come and go.
Mm-hmm.
Some will stay. Those ones who stay are the ones who are supposed to, that's your soul family. Those ones who stay, no matter how low you get, whether it's financially, whether it's emotionally, whether it's spiritually, it doesn't matter. There are those friends who will always stick with you. And sometimes when we go through such things, as negative as it might seem, let's give God grace and thanks for that. Because I always say it could have been worse. Because you can imagine, as much as it is bad right now for she, that might be the best thing that has ever happened to her.
Mm-hmm.
Because imagine kama hawa watu wangefunguka na wako huko in your life, unawa invite, mnakula pamoja, mnacheka pamoja, lakini kwa roho yao hawako poa na wewe.
Yeah.
Kwa hivyo saa zingine Mungu akifanya vitu, wanafanya vitu, yani ile design anakuondolea what you don't need in your life.
Wow.
And sometimes Mungu, God can either mold you or break you.
So true. Yeah. Yeah.
And when God breaks you, there's a reason for that. Because when you're molded, you're too comfortable. But when you're broken, there's a reason for that. Because you're being broken so that you can, unaondoa zile vitu mbaya kwa maisha yako. And it only means this breaking has freed you from so many things. Kama sasa, I know some of you will disagree with me, lakini kama sasa, what can you throw at Shiro? What can you throw at her? Ni nini mnaweza mtupia? That is the worst thing that ambayo mngesema ati tunatupia Shiro, tutamvunja na hii story na whatever, tunajua hivi na hivi. But it's now come out na ika backfire because there are so many people behind her. Unaelewa?
Many.
So it is what it is, and let's always give thanks. Vitu kama hizo zikifanyika, because God is separating the chaff from the weed. And at the end of the day, ile kitu ambayo itabaki in your life, it's only the good things. But don't forget, at the end of the day, through these experiences, unafunguliwa macho so that you can be wiser in your life. Ukuwa wise. Ndio ukiona sometimes vitu zingine zinafanyika, you say that is a red flag.
Yeah.
Even within us, I mean our friends na vitu kama hizo. But everything that happens in life happens for the good of man. If you're truthful, if you've got a clean heart. Angalia kama sasa kama Shiro angekuwa na roho mbaya. I'm just giving an example. Shiro is somebody who comes, she's always jolly, she's always laughing, hajai kosea mtu, hajai chamba mtu. If she was that kind of person, ingekuwa inaenda vipi saizi? Ingekuwa inaenda south.
But she's truthful.
A lot of people wangekuwa happy, but Shiro is this unproblematic person.
She is a truthful person. She is nice. She is loving. She's welcoming. Ananga roho chafu, ananga story nyingi, hadakui,
Yeah.
And that has helped to imesaidia for us who are here ambao tunamjua, imetusaidia pia to be, like, nee, this cannot, tuseme this cannot be happening to Shiro. This is not right. And I'm not saying that if it had happened to somebody else, but I am saying it is always good to be the greater person in life, a good person in life, because if she wasn't, this would have gone south. So everything that happens, happens for the good of man. There is a separation of the weed and the chaff. Mungu amemuondolea zile takataka zote alikuwa anasema ni marafiki. Now she knows where she stands and now she can move forward freely. Unajua ile freedom, maybe she might be at a very difficult point, lakini at the end of the day she will notice, hii ni freedom nimepata. Maybe this is something ilikuwa inamsumbua, na siku ile watu unajua hii TikTok watu wanaweza toboa kitu kama hii.
Yeah.
Imemwondokea saizi, she can be who she is. People know, so what? And life goes on. And we still love her as she is.
Yeah.
Period.
Wow. Yeah. Thank you, Arinda. So any other person mwenye anataka kupanda, and guys, love emoji for Shiro. We are standing with Shiro. We are behind Shiro, guys. Love emoji to that superwoman. Love emoji to all the people living with HIV and AIDS. Love emoji for those children wenye waliachwa wakiwa orphans. For those kids wenye walizaliwa wakiwa HIV positive, and also love emoji kwa each and every person mwenye anaona ni kama hafai because you're positive. We are on 21st century and we should say no to stigmatization. We should stand with the people living with HIV. Say no to stigmatization. Hashtag no stigma. Thank you. Allow me to continue with the recording. Much love, Shiro. We do love you. And wenye walileta chai, we are sorry because hiyo chai imewachoma. Yeah, that's how we rock. Wenye wameleta chai, we are sorry because chai imewachok. Comment section, hashtag no to stigma. No stigma. Hashtag no stigma, guys. Bosskhan, umenishangaza sana. Umevaa miwani, umesema utavaa mpaka gloves so that watu wasikuambukize. Umesahau kwa hao watu 2,000 wanakufollow, kwa hao watu 2,000 wenye wanakuview, kuna mmoja hapo mwenye ali lose parents wake because of HIV. Kuna mmoja hapo alipoteza dada yake na familia mzima because of HIV, kukosa madawa. Na kuna mtu hapo alizaliwa with that HIV na bado the same same viewers, kuna mtu ako hapo aliwachwa on a very tender age na parents wake because of HIV and AIDS. Let us say no to stigma. We are standing with Shiro despite what, no matter what, we are behind Shiro. Thank you.
Deported me HIV. They deported me when I'm sick. I was deported in Kenya by 3 damn police. So the pain I have, me at a saizi, I'll just make a break because it's a long, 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 long story. My stayed away from me 9 years, my firstborn. And then when, anyway, like, if I never told my kids about it, because I didn't want to put them.
Yeah, we are all infected or affected.
Mamangu anakufa. One time, huyu mtoto sasa asharudi. She was just, let's say, now she's 25. She was maybe 18 years, huyu firstborn. Nikakuwa mgonjwa. Nikakuja kubebwa na helicopter kwa nyumba. Nikapelekwa hosi. So my daughter, they rushed, walikuwa na, wamekuja na gari, they came to the hospital. When I was in the hospital, actually we wanted to sue that doctor, but I said let it go. When we was in the hospital, I'm laying down. Daktari anaanza kusoma nini rekodi yangu, anasema, oh, this is, wewe ni mgonjwa sasa, kwanza niseme na Kiswahili, wewe uko na HIV, didididi. We mtoto wangu, guy, I will never forget how I saw my daughter. She was so shocked. That's how my daughter know. Aka kengine kadogo kajui. My Paris acted like her.
We are heading, guys, to part 3 of the recording. Guys, tap tap the screen, heart me the host. No, I'm not sending you request, sweetie. Nakuona kwa guest but sijakuwa up. Kama unataka kupanda juu Spooky uniambie. Sometimes unajipatanga uko kwa guest ukitap tap the screen. So guys, heart me the host, na kama uko na anything you can support my platform, guys. Na kama uko hapo and you're not a gifter and you want to support Pau, my number is 0742096932. And each and every person, asanteni sana kwa kujoin in live yangu. Kama huja follow host, you can follow the host. Na kama guys huja heart me the host, heart me the host, and I will appreciate, guys. Let us go to part 4 of the recording. Na hapa we are echoing Boscan's behavior. Boscan, be ashamed of yourself. Boscan, man up. Man up, please. We are tired, tired, tired of you, by the way. It is high time Kenyan TikTokers, we collaborate so that tuweze kushout out behaviors za Boscan. It is not acceptable, guys. Na pia tunasemanga we are all infected mpaka saa ile tutaproviwa otherwise. So let us say no to stigma, guys. Living here with HIV and AIDS sio the end of the tunnel, sio the end of life. So we are embracing pia wale watu wenye wako positive. We do love you a lot, guys. Tuko kwa 21st century, hatuna akili makamasi kama ya Boscan, akili punguani ya huyo turmeric, huyo shoga mwenye amejisahau anakuja kuanika vitu za wengine. Mwenye amesahau alifiliwa mpaka na bibi 1 month, hata ijaisha anamwaga chai za kiupuzi. Bullshit. Part 4 of the recording loading, guys.
Hata kama unataka kubambisha watu, unakuja kuambia watu mambo ya huyu ako na ukimwi na huyu ana huyu ako.
Yeah, if you are not infected, you are affected.
Mimi nataka sasa siku moja nimlete hapa, mnacheza guys, huyo ashikwe, mshikishe yeye. Ako kanuku kashikishe mtu kwenye kanalewa hapo kanajifanya tikamelewa gunia ya
Before we continue, guys, we want to say Prince Mwiti, asanti sana kwa kusimama na Shiro. Asanteni sana platform ya Mwakio kwa kusimama na Shiro. And pia thank you kwa platform ya Paulina Paula kusimama na Shiro, and each and every platform yenye itasimama na Shiro. Asanteni sana. Let us be our sisters keeper, guys. Let us love one another. Na pia tutashinda tukisema say no to stigma. Say no to stigma, guys. Sawa sawa. Hashtag, hashtag, hashtag. Hashtag pia Gigidola, platform ya Gigidola. Asanti, asanti, asanti sana. Ya Edna pia shout out. Platform ya Edna, Asanteni sana kwa kusimama na Shiro. This is the TikTok that we want. Walifikiria watamwaga chai, lakini chai imewachoma guys. Yes, nikimaanisha chai imeweza kuwachoma. And this is the TikTok that we want. So Bosskhan, poleni sana. Bosskhan, poleni. Sisi tuko nyuma ya Shiro mpaka kidete. Haya, Anita More.
Hi baby girl, naongea polepole, niko job. Nikwambie kitu Paulina, tafadhali, najua huwa tunaheshimiana sana. Naomba, unaona hiyo simu umeshika hapo, hebu kama unaweza ingia Google, nataka nikuoneshe kitu.
Google, sahi sahi.
Yeah, sahi. Unajua watu huwa waangalii news, watu hawaangaliagi news, watu wamefuatilia umbea.
Sawa. Oh, platform ya Ati pia. Sorry, sorry guys, platform ya Ati.
Yes, Ati pia alifanya kazi mzuri sana jana.
Tuende nalo. Ehe.
Okay, nataka uandike the end of HIV tafadhali.
The end.
Yeah, the end of HIV.
The end of HIV.
Yeah.
The end stage. Tuandike the end stage ama?
No, wewe tu andika the end, mwisho wa ukimwi ya kizungu.
Okay. Ehe. Sitaonyeshana because TikTok itani flag.
Ah, yeah. Hebu soma.
Yeah.
Soma. Mwisho nasema nini?
Okay, so nisome hii overview.
Yeah, hapo inakuonyesha by 2030 walionyesha kwa news.
Okay, so I read to people.
Okay, hata unaweza tu ile kidogo tu.
So nisome.
The end of HIV ni mwisho wake ni 2030 ambayo bosi wa hiyo kampuni ama manager, kati ya bosi na manager walitangaza na ikaonyeshwa kwa news.
Okay.
Kwa kuwa Wakenya hawafuatiliagi taarifa za habari, ni umbea, ni umbea na kutukana watoto na wazazi wa watu. News zinawapita. Hiyo kitu ilionyeshwa kwa news. So dawa ya kupima ukimwi ile unameza na ukimwi inaisha kwa mwili ni 2030. Hapo ndo kikomo cha ugonjwa.
Aya basi, wacha basi niwasomee. Anita, dakika moja niwasomee that paragraph.
Okay.
So guys, tap tap the screen as I read. So inasema aje kuhusiana Anita More amekuja akasema tuende Google so that we can type the end of HIV and AIDS. Allow me to read, guys. The goal of ending HIV and AIDS as a public health threat by 2030, as outlined by the United Nations, involves a multi-pronged approach, including reducing new infections, guys, decreasing AIDS-related deaths, and eliminating discrimination. Hapo kwa eliminating discrimination, underline, full stop, guys. While progress has been made, comma, challenges remain and a strong, sustained commitment to prevention, treatment, and care is needed to achieve this ambitious goal. Yeah, so guys, wanasema ya kwamba by 2030 wanaweza toa kitu kama ile dawa yenye ita reduce that eliminating and discrimination. So Anita More, thank you for that. At least umetueducate. Na wenye wanasemanga Anita hajasoma, guys, mumeona vile Anita ako faster faster. Wenye oh, Anita hajasoma, oh, Anita hajawahi enda shule, Anita aliachia class 6. Thank you, Anita, for that. By the way, hata sikukuwa nimeona hiyo. Ai,
Then Pahu, umeona kati ya hapo kuna chini yake pia bosi ama manager pia aliongea hiyo dawa inaweza kuwa 2030 ikawa imepatikana ile ya kuponya kabisa.
Yeah.
Yeah. Wacha nitoke, nilikuwa nimekuja kupatia hiyo information na mfuatiliage pia news.
Na msisahau hiyo ndo tabia ya Wakenya. By the way, Boskani, leo niko na wewe.
Hebu mcall out kwanza huyo mjinga hata kama uko kando.
Yeah, Boskani leo niko na wewe kwa sababu kitendo unachokifanya katika huu mtandao ni kitendo cha kinyama. Ukasahau kuwa huyu Shiro ni mama wa watoto wadogo, bado watoto wake wanamhitaji sana. Si kila mtu anaweza vumilia huu ujinga wako unaofanya hapa ndani. Kitendo ulichokifanya ni kitendo cha kikatili, kitendo cha kikaidi, yani wewe na wale wauaji wa kuwa watoto pale Palestina hauna tofauti. Alafu wewe sijui ni Muislamu wa aina gani. Unafanya kitendo kama hicho ndeni unajisahau, baadaye unavaa kanzu, unaketi chini, unadhalilisha dini ya Kiislamu, unapiga magoti chini, unaswali ukidhania Mungu atakuwa anakusamea kila baada unafanya kosa Mungu anakusamea. Hivi Boskani, nikuulize tu swali. Bibi yako wa kwanza ulikuja ukatuambia alifariki. Bibi yako wa kwanza ulituambia alifariki. Hivi nikuulize swali, alifariki na ukimwi? Ni ukimwi ulimuua? Juzi umekuja ukatulilia machozi yako ya mamba ya krokodai kizungu, ukaja ukatulilia hapa ndani. Unataka kutuambia yule bibi yako ulikuja kutulilia hapa ndani ni ukimwi ulimuua pamoja na mtoto wako? Ni ukimwi uliwamaliza? Hapana. Sasa nataka uketi chini ujiulize maswali. Ni wapi unamkosea Mungu wako? Sio binadamu unawakosea, ni Mungu. Kila siku unamkejeli. Huo ugonjwa sio wa wanyama, ni ugonjwa wa binadamu, haukuletwa kwa wanyama. Anytime utajiprotect, lakini itafikia mahali utashindwa kujiprotect, manake kama uliandikiwa hiyo ndo ugonjwa itakushika, hiyo ndo ugonjwa itakushika. Na wacha nikwambie Boskani, unasema uko na watoto, unasema uko na watoto, hujua watoto wako kesho watakuja kulala na kina nani. Ukae ukijua malipo duniani, hautalipiwa kaburini, unalipiwa kabla uingie kaburini, ndo uende ukakutane na adhabu zako huko mbele mbele. Na wewe Sandra, kujifanya wewe ni mwenda wazimu wako wenda wazimu kukushinda. Sijaona mkamba mpumbavu kama wewe. Kama hiyo ndo tabia yako hapo Ujerumani utakuja kupatwa na shida, watu watakuogopa, utakuja kukosa kusaidika kesho. Utakuja kukosa kusaidika kesho. Na ninaomba tafadhali wale watu wenye ambao wako karibu na huyo Shiro, tafadhali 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 naomba mumshike mkono. Hii sio kesi ya kuachilia. Wakenya watazidi kudhalilishwa. Kuna mtu atakuja kuambiwa yuko na ugonjwa hapa ndani, ajitie kitanzi ajiue. Kuna watu hawana roho, hawana kifua cha kuzuia huu ujinga. Atakuja kujua hapa ndani tuko tunaangalia. Kwa hivyo tunaomba wale watu waliokuwa karibu na huyu Shiro, tafadhalini mumshike mkono huyu mwanamke pamoja na hizi evidence zinazotembea hapa ndani. Mumpeleke huyu mwanamke aende karipoti, na akifika pale wakati anaripoti, mwanzo jambo la kwanza halie kabisa, ajifanye hana nguvu hata kusimama. Naambie polisi, msiponisaidia mimi mwenyewe nitajua. Apiane hiyo kesi haraka iwezekanavyo, na polisi wampatie barua aende kwa wakili, achukue wakili. Kama hana pesa, pahu uko Kenya, utamchangia hata kama ni 50, tutatoa sisi hata kama ni shilingi shilingi. Huyu msichana achukue very strong advocate. Make sure una deal na Sandra, make sure utapambana na Jebak. Tafadhali hii kitu usiangushe wa Kenya, maanake ukiachilia hii kitu kuna mtu atakuja kujua hapa ndani na wewe utakuwa hujamsaidia. Ukichukua sheria inamaanisha utasaidia watu wengi sana, utasaidia watu wengi sana. Kenya yenyewe huwezi kuambia mtu kuna ukimwi, utaenda jela, utaenda jela. JB tafadhali, haujakaa Ulaya hata miaka 7. Bado dokumenti zako ni mbaya, hazijaivana. Pau, kengele yangu imepigwa tafadhali. Hebu wacha ni baadaye.
Wow.
Baadaye guys.
Katafute unga Anita, thank you for that.
Naweza chukua mic kidogo just to talk,
Katafute unga Anita, thank you. Waringa chukua mic as always.
just to top on that, it's not only about Shiro, but about anybody ambaye anaishi Ujerumani, and then you have a case of character defamation.
Bettine Bahati.
Hapa Ujerumani tunakuanga na bahati ile design, ukienda kotini na uko na case against somebody, koti itaangalia ile pesa ambao wewe uko nayo, and then they will decide Kama unaweza lipa ama hauwezi lipa wakili wako. Kama hauwezi lipa wakili wako, the government takes over. Na ukishinda kesi, then the person ambaye alikuwa umempeleka for character defamation atakulipa. Na kama hana pesa ya kulipa, if the person is lucky, waseme hautafungwa, unaweza patiwa kazi social Arbeit ile uzunguke huku ukiosha mabarabara ama whatever, and then hiyo inachukuliwa ni kama umefanya kazi, mshahara yako, hiyo mshahara yako inapatiwa huyo mtu. Kama unafanya kazi ama whatever na useme hauna pesa ama whatever, hata kama ni shilingi 10, for example, serikali iseme utalipa huu mtu maybe like, I'm just saying for example, kitu kama 20,000. It does not matter, wataangalia na watakufuata the rest of your life. Ile pesa unatengeneza, useme na waangalie na waseme, okay, tumeangalia ile pesa unatengeneza, you need this money kuishi, kulipa rent na kufanya kila kitu, but every month hata kama ni €5 ama ni €10, utalipa huyu mtu for the rest of your life. Na that one is standing.
Exactly.
So you can be very lucky in a case like this, because this is very serious. If you're very lucky and then uko na hizo pesa, unaweza lipa at one go. If you don't have it, wanaweza angalia waseme, ya, in this case based on the evidence and whatever blah blah blah, kuna hapa na pale kuna loopholes, lakini tumeona umemkosea yule and whatever, utafanya social work and then on top of that utakuwa unalipa this and this. Ama waseme okay, tumesema hautafungwa na utafanya social work, lakini for the rest of your life utakuwa unalipa huyu mtu this amount of money. And let me tell you something, character defamation is so serious hapo Ujerumani. In a way, once you get, ukiingia kwa system, not only character defamation, kitu yoyote ambayo umefanya, ukiingia kwa system that you have committed a crime, kuna makazi for example huwezi pata, kuna kusoma huwezi soma, kuna hata nini, kuna hata landlords ambao like for example in the villages, in the city is not so much, lakini in the villages wanasema okay,
Thank you for the education, Waringa.
hapa kuna racism, wanasema oh, okay, wewe ni okay, wacha tuone unatengeneza pesa ngapi and whatever and blah blah blah, alafu wanakuambia wacha nione kule ambapo ulikuwa nini ulikuwa unaishi before, lakini si ati ile ya kawaida. Wanakuambia wanataka ile erweitert. Ukienda kuchukua ile erweitert, yani ile iko na mambo mingi, wanaona hapo uko na kesi and then after that what happens? And now I'm talking to vijitoto wamekuja hapa juzi juzi, yeah, si mambo ya chai, si mambo ya hii, it's not going to help you anyhow. Right now Shiro akasema I'm going to sue. It doesn't matter nani alianza hiyo story, nani aliambia nani kwanza, nani aliambia ni sijui nani kwanza. The thing is kuna mutaratara, kuna kuangana, and you don't joke with the German law. Wataingia mpaka kwa WhatsApp yako, hata kama umecancel messages, they will find those messages. They will find them. Ati useme ati oh, niko sijui na WhatsApp, niko na Telegram, nimecancel ama whatever. They will find them if they need to. So think twice about what you're doing. Number one, hata before you think twice, think hata mara kama tano, because once ukiingia kwa system hapo Ujerumani, it takes ages kutoa hiyo system, kutoka kwa hiyo system.
Waringa, na umesahau kusema Wajerumani wakimbizangi hizi makesi kama Afrika.
Ages and ages.
Wanafanya, wanachunguza pole pole, inaweza kutake 1 year, 2 years, na unasema wamesahau.
Wanachunguza na hata inaweza chukua 10 years wakichunguza, na that time wakichunguza watakuwa wanachunguza hii kesi, lakini wakiona kuna kitu ingine ulifanya, labda hata kulipa tax maybe for one month mahali, ama labda kuna kitu ilienda hivi, hata kama ni train huko umelipa, hizo vitu zote zinaingia kwa mix and then Ndio hapo mnaanza kusema ati oh, sijui nani amedeportiwa, sijui nani hajapatiwa makaratasi, sijui what.
Hey.
You really have to be careful in this country. Really, really careful. Huko si Kenya mnaenda mnahonga watu and then that's the end of the story. No. Saizi Shiro, if she decides to go, apeleke, she doesn't even need a lawyer. Aende yeye mwenyewe hivi hivi, amesimama, yuko na hizo ma WhatsApp messages, yuko na hizo sijui nini, yuko na all that and whatever. Hata IP address itakuja kutambulika. Ukisema si mimi, watafuata mpaka IP address yako. It is very, very serious and people are taking these things for granted. Hivi vijitoto wanakuja huku wanafikiria it's just like, you know, it's crazy. Na sasa hizi ndio vitu tunasema ati tunaonanga tunawapita because of what we have seen. Suzy, she can tell you how many people she has accommodated in her house. Mimi hapa Cologne naweza kuambia ni watu wangapi nimeaccommodate kwa nyumba yangu. Mwingine atakwambia ni watu wangapi, and then after that unapata this, ni vile wakati huo kukuwa na TikTok. Unasikia story mpaka unakaa hivi unajishika kitanzi unasema guy, huyu ambaye alikuja alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, akakaa kwangu for 1 year ama 2 years, chakula unamlisha, eh? Nguo unamnunulia, umemweka kama mtoto wako, and then after that it's just not right. It's just not right. Let's wacha tukuwe na ile nini empathy. Sijui Wakenya huku Ujerumani, I don't know what happened. Na mtu huwezi wekelea pombe. Let me tell you something. Watu huwa wanasema ati oh, ilikuwa ni pombe. Hakuna kitu kama ilikuwa ni pombe, because if there is nothing inside you that is triggering you, hata kama ukuwa umelewa, then you have nothing to show for it. Saizi Pau nikakuwa ati nimekasirika na wewe ati nasizungumzangi, saa hizo nimekunywa pombe, that is when I will be, sina control, ndio nitazungumza. But if there is nothing in me that you've triggered in me, hata nikunyweaje, there's nothing going to be there ati I have to control, siwezi zungumza. Saa hizo ndio unapata, ndio unasikianga watu wakisema ule ambavyo amelewa ama mtoto mdogo, those are the ones who speak the truth.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna kitu ati kama watu waache kuwekelea ulevi, watu waache kuwekelea shetani. Juu watu wanasemanga, wengine wanasema ilikuwa ni ulevi, wengine wanasema sijui ni shetani mgani aliniingilia. Hakuna shetani alikuingilia, wewe mwenyewe ndio shetani, period.
Wacha nikwambie Waringa, mtu akikunywa pombe, mi nikalewa pia, lakini mimi nikuje kitu niongee hapa kwa hii TikTok ni kitu ninakuanga nimepanga before, of course, si kitu ati nakuja kurupuka hapa kwa
It's in your subconscious mind. Iko kwa mind yako subconsciously.
iko kwa mind yangu. Hakuna mambo ya pombe hapo, hakuna kuwekelea pombe hapo.
Yeah, it's in your subconscious mind.
Sandra afundishwe adabu, na hiyo ndio mimi nasema. Na Shiro kama anatuhitaji, Shiro tutakuja kama mashahidi wako. We are here.
Yeah.
The other thing I wanted to say, which applies to almost everybody, and these are things that we forget. Sisi watu wa kitambo tunajua story ya Shiro. We know how traumatized she was. And then after that, mambo ya mtoto na nini na nini. Me personally, sijui Shiro. I don't know her personally, but I know her family. Yeah?
Yeah.
So the thing is, what people forget is sometimes when people go through so much trauma, yeah, and which I find very brave of Shiro, that despite all that trauma she went through, she was still so brave to come up and talk about everything clearly. And sometimes ni kama vile unasikianga mtu yuko in a relationship that is toxic. Mtu ametandikwa, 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 mnaita polisi, and then after that kuna kuwa na kesi, and then somebody withdraws, anaenda anaambia polisi hiyo kesi iishe. It's not that this person ataki ku nini, ataki ati hiyo kesi iendelee. It's about re-traumatization. Ile ambayo huyu mtu anarudi nyuma ni kitu ambaye ilikuwa huko kwa alikuwa ashaweka huko nyuma, and then after that it is it brings up all those memories, all that trauma and everything. So Let's leave it to Shiro. If she wants to, she can sue. Lakini mimi siwadanganyi. According to the way mi najua Shiro through her family, I am going to say it once more. I don't know Shiro personally, but the way I know Shiro through her family, she is probably not going to sue. Juu kama kuna mtu yuko na roho ya kusamehea na kama kuna mtu ambaye, good-hearted person ni Shiro. She is so good-hearted. Yani, according to her family, ni yule mtu ambaye, things come and then she lets them go because she has that thing of, when I forgive, I let things go, but I am in the actual sense forgiving myself for having put myself in that kind of situation. Even though I know Shiro through her family, not through her personally. But if she should choose to, then the only thing that I can tell her is that she has a very, very big chance of winning this case. If it will give her peace, well and good. But we all know peace comes from inside, within yourself. Yeah? And people, now let me say something about all these people that we see here on TikTok, always creating war, all these friends that we have who are always, creating war, talking about us and whatever. If you see a person who is always creating discord among other people, there is only one thing that you can conclude, is that this person is not at peace with themselves. They're just projecting, and I'm not going to say more.
Wow. Thank you, Waringa. Thank you for educating a lot of people and you are spitting a lot of facts zenye watu hawako wanajua about Germany government and I wish Shiro anaweza chukua actions so that iwe lesson, iwe lesson kwa watu wenye wako na hizi tabia za kuropokwa ropokwa mpaka vitu zenye hawafai like status za mtu. Hopefully anaweza chukua actions aweze kuteach huyo Sandra lesson. Tumgoje huku Jomo Kenyatta.
Kale mtu kanakaa kama kidole ya hii ya kati kati yangu. Kasichana kadogo. Unafanya Shiro ikiwezekana kapige, unaweza rudi hiyo Berlin ukacharaze properly. Yaani ukatandike properly mpaka ukaeke vidole ndani ya mkundu. Shiro, mtu asikupe stress. Hai, mtu asikupe stress kwa hii maisha Shiro. Wewe maisha yako iko sawa. Do you live your life Shiro? Wewe umeishi na hiyo maisha yako hiyo miaka yote. Umeishi na hiyo ugonjwa hizo miaka zote, sasa hivi utakufa roho. Sasa hivi hata mtu atakuua roho.
Hapana.
Hey, yeah, unafaa kwenda kama unataka ukisikia uko na hasira sana, kaeno kagonge kabisa, ukacharaze properly. Kama ni kukuua, wacha kuue huko Berlin.
Kucha kona.
Kako na ujinga sana kwa kadem. Anyway, Shiro, acha ninyamaze. Those are my sentiments. Me, I don't find it funny. It is not funny. It is not content. It is, guys, put in a limit. It is not right. Period. Mimi naye si hiyo nimesema. Na wewe Sandra, nimekuambia wewe Sandra, na hiyo mdomo yako. Jaribu nitukane mimi nikuje. Mimi nitakuwa ukikuja Kenya na kuwekelea teke moja ya naweza kuwekelea teke uvuruke vibaya sana bibi Sandra. Huyo Sandra kwanza ni kajinga kamwisho kwa Sandra, sijui Sandra. Anashinda kiwachekesha chekesha. Amekuja akisema wasichana wengine hapa, wasichana mpaka kule Sister Tanzola. Sasa alisema mpaka kule Sister Tanzola, Sister Tanzola nimeona ana make video tena anampruvia kama ako nayo ama hana. Kwani yeye ndio nani huyo Sandra? Kwanza wewe ndiye ako ndo ako nayo. Hata yeye ndo ako nayo pia. Anashinda akijua za wengine, anajua za wengine, pia yeye ako nayo.
Thank you so much. Kama Sandra anajiamini atufanyie hiyo test because I think she's my pain.
Pia yeye kama anajiamini afanye test tuone.
Yeah, she's taking my pain too hard.
Anashinda akisema wengine wengine ya nini? Pia Sandra afanye yake tuone.
Wow, thank you Mwiti. And nilisahau kutaja some platforms. Nataka kupatia asanti platform ya Ati Badedongo kwa kusimama na Shiro.
Nataka kupatia platform ya Team Yellow aka Mwakio, asanteni sana kwa kusimama na Shiro. Platform ya Paulina Pau, asanteni sana kwa kusimama na Shiro na kina Susan, asanteni. Waringa, asanteni kwa kutueducate about Germany. Platform ya Edna pia asanti kwa kusimama na Shiro and tuko nyuma ya Shiro. Yeah. Ai, platform ya TD sijasikia hiyo ya Truth ya TD, sijui ya TD, but thank you also kwa platform ya TD, TikTok drama kama mlisimama na Shiro, asanteni, asanteni sana. Say no to stigma, na hiyo si kitu mzuri, kitu yenye Bosskhan walifanya na kina Sandra and shame on you JB Kiparangoto. At least nilifikiria mnajitanga educated, but unfortunately JB Kiparangoto na Malisafi hamkufanya poa, but karma is a bitch, it is what it is. Hatuna la kuongea hapo, pengine tunawachia Mungu. It was so bad na sio vizuri.
Pengine ako nayo na ajui. Kazi yake ni kujaji watu. Enda hospitali kabla ujaji mtu, enda kwanza ujipime kwanza, ujue uko nayo ama sina. Kani na venye ni kameisha na venye kameisha, kazi yake ni kunywa pombe, kameisha, kanakaa nini, kanakaa kata kajaenda gumbaru, ati ni matusi za Kiswahili tu, matusi za Kiswahili ndo kanatoka kwa mdomo. Kameisha, kanakaa gunia ya nini, gunia ako kanakaa gunia ile ya makaa, kanakaa gunia ya makaa. Ati sana ni mrembo, ati mrembo, urembo gani hiyo? Urembo my foot. Anyway, poleni ati becha nishuke. Huyo guys, na huyo Bosskhan
I'm sorry, thank you Nyako also. Nyako amekuwa hapa kwa platform yetu despite si nini, amekuwa hapa na amecondemn pia hiyo behavior, so shout out pia kwa Nyako, asanti sana pia kwa kusimama na Shiro Shiro. Na Shiro, sorry.
Bosskhan hata sijui mnampeanga attention. Bosskhan ameshindwa na Watanzania. Ameshindwa na Watanzania ni kwa kesi za watu wa Kenya, watu wa Kenya, watu wa Kenya. Bosskhan, rudi Tanzania. Watu mnajua Bosskhan alikuanga, mnajua Bosskhan alikuanga ameibia, alikuwa anataka kuibia Zari. Huyo Bosskhan, hata kama unataka kubambisha watu.
Yeah, guy, let us go to part 5 of the recording as we wind up.
Family knows, but my mom doesn't know. I've survived. Yes, it's true. Believe walikuwa nasema I've taken medicine, sijui what. I've been with this thing since 2000, almost 2001. Then I started taking medicine after 10 years because I was okay. And I don't joke with my medicine. I cannot even affect anybody with this sickness. Hata kondom ikapasuka, hakuna kitu naweza pea mtu, hakuna kitu nimepea mtu. Ningekuwa mi mwenyewe huo mwenye alitupea hiyo ugonjwa. The first thing, wacha turudi kwa huo jamaa. Hiyo newspaper ilikuwa imeandikwa huo jamaa alilala na katoto ka 17 years. She was a virgin. She was a, don't think it's only my pain. There are a lot of people there with a lot of pain. Ako kukuja kakaanza kujikunakuna kwa kuma, mama yake akasema, we ulikuwa club umeenda wapi? Akapeleka huo mtoto hosi. Mtoto kupeleka hosi akakutikana, akapimwa kila kitu, akakutikana ni mgonjwa. Hapo ndio huo jamaa akajulikana, ndio ikawekwa kwa gazeti, watu wote wenye wamelala na huo mtu. We was like almost 17 ama 20 wenye walijitokelezea. Wenye tulikuwa wagonjwa tulipatikana like 11, watisa tu ndio I think walio, na wengi wao wakuja kujiandikisha. So that guy still pleaded kwa sababu ndo walikuwa Amerika wamekuja wamefungua club huko, akasema hakuwa anajua, alikuwa anasema ati amepewa hapa huyu ugonjwa. Do you know German government walilipia bibi yake ticket from America akuje kotini? Huyo mama ndio alitusave. Alikuja kotini akasema this man knew it. He knew it. We've been married, he knows. Na for so many years tumekuwa wagonjwa na anajua, na ni mimi nilimpea. That's why alikuwa na uchungu akakuja Germany kuispread. And that's how that guy got caught. 10 years in Germany alifungwa.
So tell me if I can dare try ati nini, mimi si watu ati nipea watu ugonjwa. What will I be doing? Hata ni maisha yangu najipunguzia. I never try to hurt her. Na wanaume ni wajinga sana. Kuna wanaume fana I've met in life, they don't want to hear about condoms. Kuna wengine hata unawaambia uko mgonjwa na bado wanaona you're lying. So don't judge me guys. I never ask. Kuna mtu anaweza wish kupata hiyo ugonjwa in their life, and I've survived. I've made it. Sasa huyu ndo anataka kuja hapa kuniteremusha. Hii ugonjwa iteki stress, inataka ukule vizuri. Hizi ma stress zenye nimekuwa nazo since Saturday, it drop my immune. It changes your, you should just live happy. Unajaribu kuwa, and that's why guys, you see I love Geoffrey. Geoffrey anatumani cheke na sahau mashida zangu. Nini mute?
Kai.
Hai. Hiyo kilio inafanya mtu alie pia. Hata kama hutaki kulia. Hiyo ni uchungu, mtu kuja kufufua vitu ambazo zimepita 20 years. Eh? By the way, ni vitu za uchungu sana. Ni vitu za uchungu sana.
We.
Nyi watu. That's so bad. That's so bad.
Kwenda Kenya
Eh. Hata kabla sijamalizia kwa hiyo part ya mwisho, allow me nicheze mali pia rafiki yake alilia akisema Shiro, we have made it. Kuna mali rafiki yake alilia na uchungu sana akisema Shiro, at least we have made it, hakuna kujificha tena, sijui nini eh? So
Na imagine huyo Shiro hajawahi kuja kuchokoza mtu hapa hata kwa Facebook. Eh? Shiro anakuanga tu peaceful. Yeah, alikuwa anashughulika tu na mambo yake. Alafu mtu anakuja kumwanika hivyo.
yeah.
It's very sad.
Kuna mahali rafiki yake aliongea, sijui ni kwa recording ipi. Acha kwanza ni delete that one. My God. Aya, ngojeni nione kama ndio hii.
We were just like catching up. After that, he could take long. Akaanza kuzianza, anataka kuzileta mtandao. Then I knew, wow, this was a wrong person. So me, I never ever met her again. Nimeenda kumeet this time.
Because you see, you are living your life. Someone else wants.
Pole sana for what you're going through right now. I know hata jana usiku me and Mitotos and Okari, actually Okari was very emotional last night when we were talking about this, and we were like, make sure you hold Shiro close to you and you check on her, because this thing, whatever is going, the trolling and having your such, you don't know, even though you have accepted it, you didn't come here and share yourself this information. It's not like Agithaiga who comes and talks about his condition and what is, educating people. Like, there are people who have this, but they keep it private. And if you share with your friend, I don't think you deserve this. Hugs. And I hope, if you feel anxious or whatever, seek medical, professional help, because this is a really difficult time. I know sometimes you're waking up with anxiety, you can't sleep. Why me?
Wow.
What is this? And it's okay to cry.
Yes.
It's okay to feel that, but isikuweke to a place where your mental health is being compromised, because you can always seek help and therapy because of this thing that you've gone through. And really, if you want to seek legal action, let's not tusidanganyane. This is something that is illegal, and I don't know, like if you want to do that or therapy, make sure you take care of yourself. And another thing I want to say, and I share this live na Bosskhan. Yes, yeah, I'm sharing this live with Bosskhan because
Bosskhan also need to be called out, to be fair.
yeah, as a Bosskhan, you're my friend and stuff, but kuna chai zingine, si kila chai lazima iwe served. Unaona? Not every tea that needs to be served. Lazima uoneaje, Kama ukiserve chai za Meru mimi nakuanga hapa. I drink people's tea, I do stuff, lakini people who are not even here. Sasa kuna train of people who are being brought, people coming to do tests on live, people like we are just caught this stigmatization that we are working so hard to end HIV and AIDS stigma. When we bring some of this stuff here, it's in a cause a lot of stigmatization na mtu kama huyo tunamweka kwa a very bad place.
Stigmatization.
So I'll call out on Bosskhan that this action ya kuserve chai, vitu zingine lazima tuangalie. Huyu mtu tuna serve chai yake na akijiua, akitake their life kwa sababu tumekuja tuka serve chai yake ambayo iko very sensitive.
Can you believe?
Huyu msichana hatujui how she deals with stress or emotions and stuff.
Yeah. Shiro, watch Shiro. Shiro ongea. We are here for you. We can just listen.
Yeah.
We don't even have to tell you anything, but feel free to talk. As I've told you, we are here if you ever want to talk, but you don't be ashamed. They are the ones that actually should be ashamed of themselves, right? Because you see, there are things that are so sensitive, and it could be anyone. It could be their brothers, their sisters, and everybody that was enjoying and drinking those tea. Remember, I'm sure in your family or maybe yourself, you probably have a long-term condition. So we need to obviously be people that not every party that we're invited in, we tuna attend na tuna celebrate, because mimi kitu ya Shiro, by the way, Shiro, in all these things, I think you are one of those people that I truly felt for, because I thought you didn't deserve that. Unaona?
Thank you.
Yeah, so feel free to talk, and it's okay to cry, by the way.
Oh, thank you. Thank you.
Yeah, talking, crying is part of healing.
Yeah, so what I wanted even to say, like, Okari, thank you so much, because believe me, hata kufungua hiyo TikTok nilikuwa natetemeka. Okari been calling me, Cookie,
Yeah, Okari told me, nikamwambia you be do any best yake, please just be there for her, because at this point in time, she needs someone to listen to her, and obviously she probably not gonna trust so well considering how things have gone, especially something as private as that. Mtu anakuja kuku expose na hata mjakosana. So, and na nikamwambia tell her she's free if she ever want to come here na kuchill na sisi, just to she's not so that she's not isolated.
imagine sijamfanyia kitu.
We have very good people on this platform.
Yeah.
One of the things we have our good, the bad, and the ugly, but we are conscious people, we are human, and also we use some common sense, Shiro. So you are in a very good place.
I thank you guys. I thank you guys so much. Okari, when she called me, I felt like a little bit healed. She was like, don't worry. I was at tea. Mary Pretty is even so hard about. Yani nikasikia huyu kumbe they are out there people hata wanijui washani feel, like, oh yeah, thank God. So Okari, really thank you. Juu kama si Okari hata singekuja hapa. People been telling me open your life. Siko na hiyo energy. I've been just laying since hiyo anichambe mimi sijaweza kufanya kitu.
Oh yeah, Shiro.
Nimemtuma kamzungu kengine kaniletee dona 'cause I can't even cook.
Oh.
My boys sitaki kuonesha niko na shida, ni kama ana feel my son call me, mama, I'm coming from work in 2 hours, umepika nini? Nikamwambia Sara.
Now, hebu nikuulize Shiro, sorry to interrupt. You know, there's also been some rumors out here that apparently ati JB alisema ati ni nani alimwambia. I don't know if you have that story, because the reason why I'm bringing that up because Okari is also your friend, unaona?
Yeah.
So I don't know kama ushasikia hiyo story pia.
Na nishasikia akisema JB akisema ati Okari alimwambia. Even Okari knows, we talked about it.
Right, okay. And had you ever confided in Okari that deep ndio ajue ambie JB ama?
I talked to Okari that time, nikamwambia ni hivyo, na Okari akaniambia mimi ameniuliza anasikia hivi na hivi, is it true about Shiro, about me? Na Okari akaniambia yeah, I told her yeah, it's true cause hata mimi ali open up to me. But sasa JB anataka kuiput like Okari was out there.
Wagoganisha. That's what I wanted to tell you, that unajua sometimes easy streets watu wakikosana, mtu unajua Shiro, watu wanasengenyanaga hapa nje, by the way.
Yeah.
And anytime you tell someone something, ujue siwe peke yake. Like when you tell me, maybe I also have my friend that I value that nitamwambia. So if that friend wangu atoke nje aseme, ujue anataka kugonganisha, because why would JB say it now particularly? She's using that kuonyesha na Okari, unaona?
Yeah.
I just wanted to tell you that because a lot of people out here use take advantage of such things, alafu utakasirika useme uliambia JB. Watu usengenyana hapa, my dear, hata unasengenyana, Shiro.
Exactly. Okari anajua nilimweleza.
Yes.
Sara umepanda?
Kai, imejipanga.
Kabisa. Tungehasa kosana already that time.
So ule mtu analetaga hiyo masengenyo mkisengenyana, huyo is the bad person because the intentions are not good. Because if they really cared about you, they would have probably told you before wakosane ama angekutafuta in private. But the fact that they come out and talk about it when wamekosana, ujue ule anataka mkosane. So at this point, Okari is someone is she's not perfect, but she's probably better than a lot of these people that you have around as friends, Shiro.
Hi, First Citizen.
Yes.
We learn through mistakes and sometimes ni Mungu anakuambiaga hawa watu before they misuse you. Unasema wanataka mpaka watumie pesa.
Yes, that's all she did. And let me just, because I'm here and you guys are giving me comfort, I talk what I can talk. Ati last year, that was the birthday of Geoffrey. Hapo ndio kukafunguliwa group. I'll just be honest, wako hapa watasikia. We opened a group.
Yeah.
Yeah, hapo ndio tulimit mpaka Steve Nice, tunajua ni pilot. It was a fresh group, hatujulikani hata hapo tunaambiwa. Amjui Daisy, Daisy ule superstar wetu. She have a 1 million. So that's the time I came to know all of them.
Thank you for the handout.
So there is one lady alikuwa girlfriend sana na JB, anaitwa Swafi.
Thank you, First Citizen.
She used to be my girlfriend.
Yeah, not so fair.
Yeah, nikamleta kwa hiyo group because Geoffrey alisema kila mtu anaweza add a friend. So me I don't have so much friend. Nikasema, ah, Swafi atokagi sana. Maybe this could be nice. We make a travel to Hamburg. So I added, we used to be there. We used to talk. Sometimes tunapiga group.
Thank you for the love.
Wana napika ugali, we make fun. Ah, nani anataka, you know how Kenyans are. So the group was going well. So one time I was so down at tea. I didn't get one year long. Saa hizo bado birthday, sikuwa napata Kindergeld. Hiyo ni pesa za watoto. Nilikuwa yani niko down to earth. But sitaki kuelezea kina watu wa Geoffrey TikTokers because it's none of their problems. Haya, lakini huyu Swafi alikuwa anajua my life, alikuwa anajua vile tuna hustle. So one time, imagine I was talking with a pastor. Pastor moja hapo TikTok, I hope I can remember the name. Mi nimepiga magoti ananiombea. I'm just praying. Huku napigiwa simu na group ya kina nani, inaitwa nani, ya kina hiyo sasa ya birthday. Wanapiga wanapiga. Swafi ananiandikia, si uchukue, kuna kitu important na do you know, ati I took that phone. Yani roho yangu ikafunguka. Walikuwa Daisy, Mr. One, Geoffrey na Swafi. I took that phone, I started crying. I told them, sasa wacheni mimi mnanisumbua, let me just open it up. Mimi naishi maisha kama ya Chira. Those are the first people. That's how everything started. Those are the first people I opened it up for me, what I'm going on with my life. This was kind of,
Oja guys, can you send
Shiro need hizi maze Shiro.
nani ebu, nani can you, oh God.
Need.
Guys, can you send Shiro thingy hugs alafu kila mtu amute. Tafadhali, thank you.
Why don't you have the number? You talk to her privately.
No. There's nothing to talk about private.
it's already out there. It's already out there.
Ongea Shiro, ongea Shiro na mtu asinini asime interrupt.
It's already out there, and I just want to guys to see it.
Yes, so that people can hear
Guys, leo hata sina morali ya kuomba gift guys, kitu tu nawaomba mnitapie tapie na mniheart me. Kuna recordings zingine ukicheza hata una feel hata una nguvu ya kuomba gift. It's like hata yani guys ni heart me, nitumieni heart me alafu mnisaidie kutap tap so that live yangu bado ikuwe tu imesimama. My God.
your side as well because there's only one side. So people understand what you're going through, Nani Shiro. This is therapy. Don't let anybody tell you what to do.
After I opened up my heart to them, I was crying. Okay, I could feel, but unaweza feel tu watu wamekuonea huruma. The person who really felt me there ni Geoffrey. Geoffrey akaanza kulia, Shiro unalia, mbona hujai niambia Shiro, mbona unakuwaga unaogopa? Nikamwambia sasa ni hivyo, mumejua hata mi hata sijui kina Mr. One, but kama mtanichamba it's all well.
Hi Sarah Katile.
Hi baby girl, unajua hiyo mara ya kwanza nimepata nimefinya juu nilikuwa nasikiza, lakini nilisikiza hii story, let me tell you Pao, tuko na vierere, tunaweza tukaongea vitu mingi zaidi katika hii maisha, lakini kuna vitu kama binadamu unapozisikia kabisa una feel it's like the end of times, kwa sababu saa zile uko chini Kuna ile unaficha siri yako na inafika mahali you trust one of your friends ama hata stranger. And that's why unaonanga hospitali kunawekwa watu wa counseling. Wanawekangwa kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu wairiga, hao watu wanaendanga unakuwa free na wao juu ni anonymous, si watu wanakujua uwajui, unasema tu wacha ni pour out ile kitu inanisumbua kwa huyu mtu. Lakini hii story ya Shiro, kusema kweli, njana venye nilitoka kanisani nilisikia ikanikozesha amani kabisa, na nikasema kama TikTokers mahali tumefika, tumetaka kuua watu, ni kama tumeitishwa damu kutoka kuzimuni, watu wazima ambao sisi ni wazazi. Sidhani hapa kuna big TikToker mwenye si mzazi. Wengi wao namba kubwa ni watu wako na familia, na kama wewe una watoto uko na ndugu na uko na dada, na kama una ndugu na dada uko na extended family too, all friends that you can call your sister and your brothers. The story of this lady, it really touched me. Na nikaangalia hata wakati Shiro alisema yeye anasikianga ako na raha na Geoffrey kwa sababu Geoffrey anamfanya acheke. Kuna kitu kimoja watu hawajui. Paulina anaweza kuwa adui wako, lakini kuna mtu mahali anakupenda. It's just the other last week nilifollow Shiro na nilimfollow juu ya video nilipatana nayo wakiwa na Geoffrey na ilikuwa anacheka. And then nikasema let me follow this girl. Na sijui Shiro na simujui, wacha nikwambie for real. But hii story venye Bosskhan aliileta, it was like hata kama tunatafuta chai, si chai kama hii jamani, si chai kama hii kabisa. Na ukisikiza hata venye Geoffrey anawekwa kwa hii story, ni kama waseme pia Geoffrey ni mgonjwa. Ni wagonjwa wangapi wako huku chini ya maji wenye hamjui ni wagonjwa? Unafaidika na nini? Mwanaume mzima kama Bosskhan mwenye hata juzi ako na audacity ya kusimama kusema ati mke wake amekufa. Guys, kuna vitu za kucheza, kuna vitu si za kucheza. Mbandara msefu maisha ya watu, munataka kumaliza watu. Imenikumbusha jana, nikakumbuka about the ule mwanamke malaya mwenye alikumbaniwa katika uzinzi wake na akapelekewa Yesu. Watu wakamwambia amri ya Musa inasema mtu kama huyu anastahili apigwe na mawe akufe. Lakini Yesu akawaambia asiye na dhambi achukue mawe ya kwanza amtupie. Na hii kitu ikanionyesha venye wanawake tulidhalilika kutoka njandi. Venye huyu mwanamke alikuwa anafanya huyu malaya na nani? Si alikuwa na mwanaume? Mbona mwanaume hakupelekwa, ni mwanamke tu alipelekwa? Guys, wanawake tumepitia mambo mengi. Hata Shiro ukimwi alitoa wapi? Aliletewa na mtu. Na bora Shiro anasimama anajiongea na anasema yeye hawezi taka kupatia mtu ukimwi. Na hata kama MC alitaka alale na yeye, Shiro alisema yeye mwenyewe alikataa. You guys, kuna vitu ambazo tunafanyia watu hapa tukidhani content, ambazo before uende kwa kaburi utazilipia. Chezeni na vitu zile zingine zote, lakini maisha ya watu ondoeni vindole. Mungu haziakiangwi. Kama wewe utaki kupitishiwa vitu zingine, kwa nini unapitishia watu? Mtu kama Geoffrey, let me tell you something guys, yenye sijai kuja hapa nikasema Geoffrey, mimi nilijua tu Geoffrey hivi, but the time I lost my mother tukiwa Facebook, Geoffrey alivaa mpaka skirt, mini skirt, akanishangizia kwa nini, kwa platform ya Waitherero,
Wow.
kitu ambacho sikuwa nakitarajia. Na hata nipate watu wanasema Geoffrey nini, mtu yeyote amewahi touch my life, leave about kunitouch mtu yeyote, binadamu yeyote na muheshimu kivyake. Tuachane na udhalilishaji wa maisha ya watu. Juu hata hao watu wakikufa hakuna kitu chenye tutasaidika nacho guys. Hakuna kitu. Hautakuwa mama ya ule mtoto wa ule mtu mwenye amekufa, hutakuwa baba, hautakuwa ndugu, hautakuwa nani. Mungu kuna vitu amefanya TikTok tukiona na bado hamjafunguka macho wadau, bado mnafunga macho, mnazidi kutusiana, mnazidi kudhalilishana. Shiro, she's a human being like you. And what I can tell Shiro, be strong my sister. Hii ni mawimbi na inapita. Hata mwenye anapeana hiyo chai huyo Sandra, Inaweza ikamsababishia vitu zingine zenye ajui. Na mimi naweza sema siku moja hapa TikTok, kwa nini kusifuatiliwe haki ya mtu mmoja tu, watu wajue kuna kitu naweza kifanya kikakuharibia maisha yako forever, watu waongope. Kwa sababu Sandra ni mtoto mdogo sana, ana familia, na sijui hiyo kusitokiwa mingi sana ya kutoa siri za watu, na sijui hii mambo ya kukuja kuanikana inafanyanga watu wengi wakae na shida zao. Mnakuja kusikia fulani tu alikufa, fulani alijua, fulani alifanyika hivi. Hata King of the Sky alikuwa akakuwa influenced na TikTok, akafanya vitu mingi. Finally pia saa hii tunaongea kwa kaburi, hakuenda na TikTok hata mmoja. Mutapiga mayowe munyamaze. Watu watakuwa wanaenda, Mungu anawafungua tu macho aone kama mtafunguka, lakini bado mko kwa giza. Kwa sababu ni kama mumejiingiza kwenye ufalme wa giza, mumejisahau mahali mumetoka. My girls, my brothers and sisters, I beg you in the name of God, let us fight for these normal fights, but never go deeper for the life of a human being like you. Usisababishe mtu kulia, kwa sababu pia wewe siku moja utalia. That's what I can say. This story is so, so sad. Kuona mwanaume mzima kama Bosskhan ambaye anaambiwa anajua ndeni, ambaye anaambiwa anajua ndeni kwa kweli. Zile vitu Bosskhan unafanya, hata kama ni content, hata kama unataka kufuta viewers, hata kama unataka followers, my brother. Mimi sinjaona viewers ama hata followers wa TikTok wakilipa, sinjaona. Nimekuwa hapa na sinjaona. Sinjaona. Me, I just think TikTok ni mahali wa kukuja uinteract na watu, ufurahie, uende zako. Na hivyo ndio huwa mimi nachukulia akaunti yangu, nikuje nicheke, tuongeaongee, tupatiane kachai kadogo, tuende. Lakini hii mambo ya kudhalilisha watu guys, ongopeni, Mungu yuko. And that's why mtaona watu hapa wanaisha one by one by one, kwa sababu kuna message Mungu anawafikishia yenye hamuionangi. Kuna message inapeanwa yenye hamjoni. Hakuna mwanaume nomo anaweza simama ama binadamu asimame awishi hata mke wake akufe, unless you don't respect women, including your wife. You just come and lie, ati bibi yangu amekufa, ati ndio uone reaction za watu. One day that death will visit you. What will you do? Wakati hiyo kifo itakufuata, utafanya nini? Mnasikianga stories zenye tulikuwa tunaambiwa za ule kijana alikuwa anapanda juu ya mlima, anapiga nduru akisema fisi, fisi ndio huyu, watu wanatoka. Fisi akaitana akaitana. Siku moja wakati fisi alikuja, aliitana, hakuna mtu alitokea. Kwa sababu gani? Walidhani ni mchezo, na hivyo ndio kijana aliuawa. Chezeni na hizo content zenu, chezeni. Siku moja mtakuwa serious na mahitaji zenu, mtakosa mtu mwenye atachukulia seriousness yenu. May God bless you so much as women and especially the mature ones. Let us stand with Shiro and pray for her and encourage her. She's one of us. Even us, we don't know what our tomorrow is holding. You don't know what is waiting for you tomorrow. Whether it is your husband will bring that ukimwi. Whether it is your son or your daughter will get that ukimwi. God forbid you. May God protect our families and protect ourselves. But guys, hizi maombi mbaya za kuishia watu, ondoeni kwa vinywa vyenu. May God bless you so much. May God keep you safe. Bye.
Wow.
Profound, profound. Wow, Shiro. And moving on to that, umenikumbusha kitu moja where I have to speak about the people in the diaspora. Let me talk about Ujerumani kwa sababu mimi naishi Ujerumani.
Wow.
Ujerumani, the black diaspora or people of color who are, we don't have a status. Na nikisema we don't have a status, sisemi hakuna madaktari, sisemi hakuna nurses. For example, most of the nurses are from Kenya, Cameroon, and Cameroon and Cote d'Ivoire and Ghana. Yeah? Hao ndio watu wako in the medic fields. Yeah? Watoto wanatoka university right now ambao tuseme hii tutawaita Gen Z. Wengi wao wanakuja, they are very well stated kwa IT, But there's only one thing that fails us. Susie, correct me if I'm wrong. I don't know how it is hiyo state ambayo unaishi, but correct me if I'm wrong. Ukiangalia Waturkai wameshikana, wako mpaka na supermarket zao, wako na machama zao.
Yes, it's true. It's true.
Ukikuja mahali ambapo serikali inashikilia kitu inasema, "Oh, this has to be done nini, amongst the immigrants." Unaona vyama vimetokea, Waturkai, Wayude, Pasish, Asian people wanapeleka hizo vitu kotini, wanasema, "No, this is not going to come to pass because this is our culture and this is our tradition," inapita. But when it comes to the African people, especially East Africans, mtu utaanza kuangalia huu ni Mtanzania, huu ni Msomali, huu ni Mganda, huu sijui ni Mrwanda, huu ni Mkongolese. And now we have a common passport which beats that effect. Ati sisi wote tukienda tunaenda na blue passport imeandikwa East African Community. Lakini hiyo East Africa Community, when it comes to doing things together, hatuko. And charity begins at home. Charity begins at home. That means it is time tuanze kujiangalia sisi wenyewe. Let me give you an example. Kuna kijana ambaye ameuliwa na polisi. Nikisema aliuliwa na polisi ni ile ambapo polisi alipatiana a different report, alafu saa zile mwili ilienda ikapelekwa autopsy, wakapata huyo kijana alipigwa bunduki kutoka kwa nyuma. His name was Leonard. And there were different demonstration going on. Yesterday was a demonstration ambayo ilikuwa hapa Cologne. Ukaangalia wale watu walitokezea. That boy was mixed white and black. I don't want to say the nationality. Lakini wale watu walijitokelezea sana ni wazungu because he was mixed white and black. If you look at the black people ambao walienda kwa hiyo demonstration, you can count them on your fingers.
By the way, yeah, hiyo demo hata mimi ilinishangaza Warika. Ilinishangaza. Wajerumani ndio walikuwa wengi pale.
Walikuwa wengi sana because he was mixed. So if he was black, as in hakukuwa na damu ya kizungu, unaweza angalia ni watu wangapi wangejitokezea.
Yes.
Haingekuwa wengi because the majority ilikuwa ni watu weupe because his mother was white. Unaona? So there is this thing that as much as what tunasema ile unity, you cannot be respected if you do not respect yourself. If you do not raise your voices. Nimeandika hapa kwa comment section hiyo story ya she wakati ambapo alikuwa anadipotiwa. Okay, then it's a long time ago, hakukuwa na WhatsApp ama TikTok ama whatever, social media and whatever. But I can tell you hapa NRV wale watu tulitokezea kwa demonstration, we were five people, five, one, two, three, four, five. I don't know about Stuti. That time she was not even living in Stuttgart. Alikuwa anaishi kwingine. But if you had, kama tungekuwa tumetokezea watu wengi, then angedeportiwa at that particular time. So the only thing that I'm asking of us, sisi wa Kenya, ambapo tuko hapa kwa diaspora, and I can name so many cases by the hand. Saizi what is going on, Susie, you tell me yes or no. If I'm wrong, I'm always ready to be corrected. Saizi ile kitu inafanyika ni nini? Ni watoto wananyang'anywa, watoto wanaenda.
Watoto wanaenda every day.
Ukienda foster homes, unapata most of the children in the foster homes ni Waafrika.
Every day. Yes.
Wakifika the age and then those ones who ambao sasa wanaanza around the age of 16, labda wako kwa mama zao 17, wanafanya vitu mbaya mbaya, wanaingia dismanner. Wakifika 18, saa hizo you're not anymore Yeah, you're not anymore a youth. Wanaingia kwa jela. Ukiingia kwa jela, it's our people who are there. And why is this happening? It's because the society is not together. Unaangalia, for example, ukiangalia hizo platforms where people are speaking about children being taken out, you'll find the men there saying, yeah, single mother, single mother, single mothers. But who is there to protect the other? Single mothers and other mothers, we are struggling. Tunajaribu kusaidia hapa, tunajaribu kusaidia hapa, tunajaribu kusaidia pale. But the men are supposed to be taking care of us as well, the black men. But what happens? They are there complaining about the same thing that Nyako was complaining about today, because I had a feeling that most people did not understand. Kuna ile pesa ambao watoto huwa wanapata, na hiyo pesa ni ya watoto. Hata kama wewe ni mdosi aje, kuna ile pesa unapata ya watoto hapa Ujerumani, na hiyo pesa ni ya mtoto. So kama Nyako anatumia hiyo do to the family ambayo inakaa na mtoto, then that money should be for that child. So she has a right to cry. Kama hiyo pesa ametuma, which is I think 250 ama kitu kama hiyo, and then huyo mtoto ati anakosa 3 bob ya kuchukua train juu amesahau tikiti. It's painful, man. We are outside, you know? And that is such a simple thing. It is so simple. Ile pesa ambao unapata, wale ambao wako na pesa nzuri, those people who earn well, hata waguzangi hiyo pesa kutoka ile siku mtoto atazaliwa. Wanawekanga hiyo pesa, wanaenda wanaweka kwa maybe a building account or a fixed deposit account. Wakati mtoto atafika 18 years, unapata mtoto yuko na kitu kama 20,000, 30,000, anaweza nunua nyumba au whatever. But if you're not in a good way, at least unajua mtoto akitaka ka pocket money, ndio hii pesa ambayo nimepatiwa na gava nampatia. But that money is not for you. Hiyo si pesa ya kuweka ati mtoto anaenda ati anakosa mpaka fare ndio amesahau tikiti. So these are the things that people don't understand, number one. And the second thing that I want to call upon we African people in the diaspora, especially Kenyan people, maze turudi kitu kama 20 years back, tulikuwa tumeungana. Tulikuwa tumeungana. So you can remember the first case ambayo ilikuwa huku NRV, ambayo tulikuwa tunatuma mtu nyumbani amekufa.
Yeah.
Wanatuambia ati mtu amekufa, mwili haitoshei kwa nini, imagine last minute ile mshalipa kila kitu, and I think we paid that time kitu kama around 15,000 DM, which was a lot of money at that time because one Kenya shillings was 35 Deutsche marks. Wanatuambia last minute ile mwili imepelekwa, yani iko kwa coffin ile design ati sasa hii mochari wanafaa kuweka hiyo mwili kwa ndege. Wanasema watu wa ndege wakasema hii mwili hata tukiiweka huko chini lazima mwili inafura, hatutai make it hii mpaka Kenya, you have to add another tender. Tulikuwa tulikaa chini NRV, Mannheim, wapi, Berlin, na that time hakukukuwa na social media, ni ile kupigiana simu, kila mtu atoe 100, kila mtu atoe 100 because hii mwili imekwama kwa airport. That is the kind of unity we need. That's the kind of unity we need.
Hata unakumbuka
Ukisikia sijui mtu anapelekwa nyumbani, sijui amekwama, sijui nini yuko na hivi ama sijui.
Waringa, unakumbuka ule msichana aliuliwa hapa Essen na ule MTZ vile tulishikana?
Oh, we really, and that is not even a long time ago. Hiyo it's like what, 5-6 years ago.
5, 6 years ago, yeah.
Yeah.
Tulishikana sisi wote pao, tulikuwa tunaenda kwa hiyo matanga kila jioni.
But lakini ukiangalia Sue, lakini ukiangalia the majority of the people who did that were sisi watu ambao wanatuitanga mashosho wa huku Ujerumani, sisi wale watu ambao tulikuja kitambo. Ah, watoto ambao wamekuja saizi, I don't know what is wrong with them. I don't know what traumas they've brought with them huku. There's so much, I don't know. Na sasa sisi wenyewe ambao tumekaa huku for a long time, tunaogopa kuwashikilia mikono na kuwasaidia exactly kwa sababu ya hii kitu kama hii imetokea ya Shiro. You don't know who to trust. You don't know who to bring into your house. You don't know who to support. So kama kuna hawa watoto ambao wananisikiza saa hizi, we have been here for a very long time.
In a couple of years you will realize hii nchi vile inaendelea. Vile hii nchi inaendelea, ukuwe na bwana Mjerumani, ukuzae watoto hata kama ni mapointi ama nini, hao watoto they'll never be looked at kama watoto wa Jerumani, hata kama wako na vitabu za huku Jerumani. Akienda akisema mimi ni Mjerumani, anauliza, yeah, we ni Mjerumani lakini rangi yako, mamako ametoka wapi ama babako ametoka wapi? It's not like the UK when
Exactly. Exactly. Hivyo ndio wanaonanga.
ukisema ati I am German, hata kama wewe ni mweusi, hata kama wewe uko na rangi fulani, mtu they just accept you like that.
Yeah.
Let's talk facts. Na mimi mwenyewe hapa niko na watoto watatu. Let's talk facts. Mi mpaka ilifika mahali nikaambia watoto wangu, mtu akikuuliza where do you come from, just say I'm Afro-German. Hata usishinde ukisema mi Mjerumani, just say I'm Afro-German. Wajue kuna mix ya Kiafrika na Mjerumani hapo. Simple. Let's not sugarcoat. Let's not sugarcoat. Na sisi wenyewe Waarabu walirealize ndio hao. Hata unaangalia for example, ukitokea issue, sijui nani amefanya nini, sijui watu wamedungana, sijui nini, wakiongea mambo ya refugees, hata kama ni hao watu wa huku upande wa nini Waarabu wanaekanga picha ya mtu Mwafrika. Let that marinate so that you know where you are. And if you know where you are, then you will know that we have to unite. It's as simple as that. Huku si nyumbani. Si nyumbani. Hata ukichukua kitabu ya Ujerumani, wewe si Mjerumani. Itakupatia advantages like traveling and whatever. You can travel wherever you want. But the minute ukienda hivi, kama hujaweka kitabu yako ya Ujerumani hapo kwa maofisi, hata ukuwa unaongea Kijerumani 1A, the respect only comes wakati unaweka kitabu ya Ujerumani hapo kwa meza, wanasema, "Oh, you're German." Let that marinate for your people. Let that marinate so that you know we have to unite. This discord na sijui nini na hizi kuchamba, leave it. We are not at home. Hatuko nyumbani. Leave it.
Na uongezee Waringa, umesahau kuambia hawa watoto wamekuja hapa juzi nini waachange kutuita mashosho wa Germany. Tumeshazoea hiyo jina. We are proud.
Ah, tulizoea kutalk. Me, in fact, when somebody calls me Shosho wa Germany, me, I am so proud of it.
We are proud of that.
I'm proud of it.
Yes. Very proud.
I am very proud. Hata kama sina wajukuu, I believe they are coming, but I'm proud of it. And we are the people who have gone through so much. Unajua hawa watu wamekuja wakati vitu zimepoa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.